Mpango wetu ni kuhakikisha washindi wetu ambao wameshinda na SportPesa wanakabidhiwa TVS King Deluxe. Kama tunavyokuambia zege halilali, basi tumefika Tanga, ni usiku kidogo, lakini mshindi wetu Miraji Rashidi lazima akabidhiwe kitu chake kipya cha TVS King Deluxe. Unaweza ukatusimulia kidogo ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kucheza na SportPesa?
Ya SportPesa nilicheza kupitia namba ya nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Wewe uliifahamu vipi SportPesa?
SportPesa nilifahamu kupitia magazeti. SportPesa nimeipenda sana kwa sababu SportPesa ukishaweka mzigo wako pale ukibeti, kwanza ukishabeti ukimaliza unaweza ukaweka simu yako kwenye mto tu hivi.
Wewe.
Ya. Alafu mzigo unaingia wenyewe usiku unakuta mzigo umejaa, yani umejaa hela yani.
Kwa hiyo mambo ni papo kwa papo.
Mambo ni papo kwa papo, hamna kesho wala baadaye. Mimi nauza bidhaa ya nafaka aina ya maharage. Mpango mkubwa ni kuifanyia biashara aina ya bodaboda iniingizie kipato zaidi.
Okay. Changamoto ziko nyingi sana Miraji. Au unaweza ukatuambia changamoto ipi unafikiri inaenda kutatuliwa sasa na TVS King Deluxe ambayo ilikuwa imekushika sana?
Changamoto ninayo, kuna watoto wanahitaji kwenda shule, wananitegemea mimi kama mlezi au baba mlezi. Ada ninaenda kuitatua kwa ajili ya TVS King Deluxe. SportPesa naipa hongera sana. Napenda tu kuambia vijana wenzangu kwamba SportPesa haidanganyi. SportPesa inafanya kitu cha uhakika.
Mambo vipi?
Hewa fresh sana.
Ni aje?
Tupo poa, tupo poa.
Jamaa ni mshikaji wako?
Huyu. Namjua jua jamaa mchungwani huyu. Tupo naye sana hapa.
Acha wewe.
Oyo. Huyu jamaa kwanza namkubali. Kwa kuamini hilo swala. Maana mwenyewe sikuwa siamini. Sasa hivi imani hiyo imekuja. Na yeye nimeona. Hongera mwanangu. Hongera sana.
Siku mia washindi mia.